Kaka, miguu yangu haina nguvu, yaani nashindwa hata kusimama.
Sasa ina nguvu kivipi?
Na ukipiga mahesabu yeye mwenyewe ndo nilikuwa namtegemea. Nimeona tumpeleke kwa mganga. Pengine huko anaweza akapona, matibabu yakaenda vizuri na hali ikaendelea kuwa sawa kama zamani.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda. Kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi. Nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.
Karibu.
Asante.
Jamani.
Au umetoka mtoni kuchota maji.
Mwenzangu nimetoka kuchukua maji hapa. Yeah. Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi? Haya shoga yangu, karibu.
Asante. Rozi, nilikuwa nina shida na ninahitaji ushauri pia. Maana nimekaa mwenyewe nimejaribu kuwaza, lakini nikaona hapana. Nije kushirikisha na rafiki yangu, labda unaweza kunipa ushauri mzuri zaidi.
Una shida gani mwana?
Ni kuhusu mdogo wangu Shabani. Maana nimekaa chini nimefikiria, nimewaza sana, nikasema hapana. Nije nikushirikishe na wewe rafiki yangu, labda utanipa mawazo mengine zaidi. Hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Na mimi mwenyewe unavyojua kipato changu kinazidi kudidimia zaidi. Pesa sina, hali inazidi kuwa ngumu. Na ukipiga mahesabu yeye mwenyewe ndo nilikuwa namtegemea. Nimeona tumpeleke kwa mganga. Pengine huko anaweza akapona, matibabu yakaenda vizuri na hali ikaendelea kuwa sawa kama zamani.
Mwana, umewaza vizuri sana. Huenda ukampeleka kwa mganga, Shabani akakaa vizuri na akarudi katika hali yake ya kawaida na kufanya kazi yake kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Kwa sababu ile jambo lilivyomtokea, inaumiza sana. Hongera sana kuchukua maamuzi kama hayo.
Asante sana rafiki yangu. Ila hilo ni la kwanza. Kuna jambo lingine la pili.
Jambo gani tena?
Naomba uniazime shilingi 20,000. Nikitoka tu kumpeleka kwa mganga, nitakupa pesa yako.
Kwa sasa rafiki yangu mimi sina pesa. Lakini kuna pesa yangu naisikilizia mahali. Nikiipata tu nitakupigia simu uje uchukue.
Basi sawa rafiki yangu. Nakuombea Mungu mchongo wako uweze kutiki. Maana nakutegemea sana. Sina mahali pengine pa kwenda kuomba msaada zaidi yako.
Wewe ni rafiki yangu na ni kama ndugu. Siwezi kukuacha kwenye mambo kama haya. Lazima tusaidiane.
Asante sana. Kuja basi mimi niende nyumbani.
Mimi ndo nimeleta maji hapa tuandae tupike.
Usijali, hapa ni nyumbani. Muda wote tu nikija tutapika.
Sawa, msalimie mdogo wako.
Sawa, bye.
Aya, kwa heri.
Nahitaji nikufutie deni. Nahitaji leo jioni uje ili tuweze kumalizana, maana sio vizuri na sio kawaida yangu kumpa pesa mwanamke alafu akanirudishia tena, msichana mzuri kama wewe.
Vipi we, mbona hivi?
Kaka, miguu yangu haina nguvu. Yaani nashindwa hata kusimama.
Sasa haina nguvu kivipi? Haina nguvu kivipi sasa?
Kaka, nimetoka zangu huko. Nilikuwa naelekea hivi. Lakini nikawa nimeona mkoba hapa chini. Sasa wakati nafikiria na kutaka kujua ni wa nani, mara ghafla napiga hatua ili niweze kuondoka. Sasa wakati naondoka, nikajikuta nimeishiwa nguvu na kudondoka chini. Nikaanza kuhisi mawenge mawenge. Yaani sielewi hata shida ni nini. Yaani siwezi kusimama kabisa kaka.
Kwani ni tatizo wewe unalo?
Hapana.
Sasa itakuwaje haina nguvu? Acha wenge. Acha kulewa mchana kweupe.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda. Kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi. Nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.
Nimekwambia sikuhitaji katika huu mtaa. Naomba uondoke. Naona unaendelea kusababisha mauaji tu huko. Hivi unataka nikufanye nini? Unahitaji nikuue? Kwa nini hausikii maonyo yangu?
Mbona kama nilisikia sauti za watu wakiongea hapa? Mbona hawapo? Au itakuwa ni mawenge yangu?
Wewe, naomba tuheshimiane. Usije ukasubutu tena kugusa mkono wangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Mpumbavu wewe.
Ah, mwana. Hebu nisikilize basi japo kitu. Najua unatangatanga sana kutafuta msaada. Lakini kwa nini uteseke wakati mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia? Na kingine usichojua ni kwamba mimi nakupenda. Nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Na mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sawa? Mimi sipo kwa ajili labda ya kukuchezea. Na nahitaji kukusaidia. Kwa hiyo kama uko tayari itakuwa vizuri sana. Hebu nisikilize basi. Sasa unaponikimbia una maana gani? Eh? Okay. Mezani kuna 100,000 kwa ajili yako. Kwa hiyo one night only to spend pamoja. Sawa? Kama utakubaliana na mimi itakuwa poa sana. Au unasemaje?